Ni lango la nane ukisoma lango mwaka wa kustareheshwa. Tunamshukuru Mungu kwamba tuko zaidi ya 100. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 8 kwamba kuna mbegu njema nyingine ziliangukia mahali kwa 30, mahali kwa 60, mahali kwa 100. Hapo tumevuka, tumekwenda zaidi ya 100. Na zaidi ya 100 ukisoma katika mstari wa 40 na 43, basi kuna malaika maalum sasa hivi maalum wa MUNGU BABA wanaokusanya machukizo yote yatupa motoni, na wewe wanakung'arisha kuliko jua. Haya, mtakatifu anang'aa kuliko jua. Mtakatifu anang'aa kuliko jua. Basi naomba upaze sauti, mwambie Mungu tunakushukuru kwa sababu machukizo yote ya magonjwa, umaskini, kuishiwa, kupungukiwa, madhaifu, chanzo chake, kiini chake, mbegu yake, vyote vinakusanywa na malaika maalum wa MUNGU BABA, vinatiwa ndani ya moto, na wewe huku uking'aa. Paza sauti kubwa kabisa, mwambie Mungu asante Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa kwenda zaidi ya asilimia 100. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe siku ya leo kwa ajili ya lango la nafsi moja, lango la nuru moja halisi. Tukuzwe na kubarikiwa kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika mahali hapa. Tunakupenda kwa ajili ya machukizo yote yanayozidi kukusanywa na kupelekwa motoni, kila aina ya takataka, kila aina ya vurugu, kila aina ya vita, kila aina ya ufujo, Baba, zinakusanywa na kupelekwa motoni. Baba, kila aina ya mishale, kila aina ya uovu, kila aina ya magonjwa yanakusanywa na kupelekwa motoni. Jina lako libarikiwe. Kila aina ya uchawi, ushirikina, wanga na ulozi na unajimu unakusanywa na kupelekwa motoni. Baba, tunakupenda. Kila aina ya manuizo yanakusanywa na kupelekwa Ndio inafuata. Mungu akupe nguvu ukae nisome yote ili ujue ni mambo gani Mungu anafanya ili tuweze kushukuru sawa sawa. Ufunuo 18 yote. Baba ameitengeneza sasa baada ya kufika zaidi ya 100%. Kwa hiyo Ufunuo 18 yote nasoma kwa damu ya Mungu. Naomba unisikilize wewe ambaye huna. Ukimaliza hapo utatoa sadaka yako. Nasoma Ufunuo 18. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, na machukizo yamefanya nini? Yamekusanywa na kuingizwa kwenye moto. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wako, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyowalipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganya, mchanganyieni maradufu. Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu! Kwa kuwa katika saa moja tu hukumu yako imekuja. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yako tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mizeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Walikuwa wanauza mpaka roho za wanadamu. Na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena kamwe. Na wafanyabiashara ya vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza, wakisema, ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, kwa kuwa katika saa moja tu utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa. Maana wale malaika wanakwenda kukusanya machukizo yote. Na kila nahodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga na mabaharia, nao wote watendao kazi baharini, wakasimama mbali, wakalia sana walipouona moshi wa kuungua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza, wakisema, ole ole mji ule ulio mkubwa, ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake, kwa kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Furahini juu yake, enyi mbingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama Kubwa la kusagia akalitupa katika bahari, akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa, wala sauti ya wapiga vinanda na ya wapiga zumari na ya wapiga filimbi na ya wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala fundi awaye yote wa kazi yoyote hataonekana ndani yako tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanya biashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa machukizo yote ya uchawi, ushirikina, wanga na ulozi na unajimu yamechoma moto. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki na kutukuza kwa ajili ya haya yote ambayo unazidi kututendea. Baba, ninakubariki, Baba nakutukuza, Baba nakuhimidi na kusujudia, kwa kuwa ni wewe uliyeyatenda haya, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia, Mungu mwaminifu ambaye umeamua kukusanya machukizo yote na kuyachoma moto, ili watakatifu watendao kwa haki wapate kung'aa. Asubuhi ya leo tunakushangilia sisi wote, maana ni wewe uliyatenda haya kwa damu yako. Imekuwa kwa ajili ya wale wanaokwenda mjini, basi uweze kutoa sadaka ukijua kabisa madhaifu yote uliyoamka nayo yamechomwa moto, na wewe unang'aa kuliko nini? Kuliko jua. Mungu akubariki. Magonjwa yote uliyoamka nayo yamechomwa nini? Moto. Mwambie Mungu asante. Wimbo mzuri kabisa, wimbo mzuri, huku ukijua kabisa Mungu amekuponya. Mungu amekuponya.
Limetimia maishani mwangu. Kusudi lako la tangu mwanzo limetimia, limetimia. Kusudi lako la tangu mwanzo limetimia maishani mwangu. Kusudi lako.
Kaa kidogo nifafanue. Sasa ukiandika tu inakuwa haija. Lakini naomba niseme kweli. Hivi tulipokuwa shuleni 100% hakuwa anatutawala. Yaani kila mmoja unatamani upate 100, lakini sijui ni wangapi waliwahi kupata 100. Si unakumbuka? Ukipata 100 kijiji chote lazima wajue. Wakati mwingine mpaka mkoani unatangazwa na zawadi unapewa. Sawa sio sawa? Na kwenye television wakati mwingine unatangazwa au redio. Sasa 100 ni kwa sababu alikuwa ni Mungu wa vizazi vilivyopita. Wengi hapa sijui ni wangapi waliwahi kupata 100. Mzee wa toba aliwahi kuniambia aliwahi kupata 100 ya hesabu, akatangazwa mkoani, si kweli? Waliwahi kuniambia ndio. Lakini ni wachache sana waliwahi kupata 100. Sawa? Lakini 100 maana yake nini? Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ndio mwisho, na hatujawahi kuambiwa kwamba kuna zaidi ya ngapi? Zaidi ya 100%. Kwa hiyo zaidi ya 100 ni pale ambapo Paulo alisema hivi, ndugu zangu, mstari wa kabla yako, damu na nyama havitanifanyaje? Havitarithi ufalme wa Mungu, ila hatutalala sote, bali sote tutabadilika. Ndio sasa imefika mwisho. Mwisho ilikuwa nini? 100%. Sasa tumeenda zaidi hapo, kwa sababu 100% ilikuwa ya wachache sana kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye darasa, yani kwenye kila profession 100% ilikuwa wachache sana. Tena wakati mwingine mwalimu huwa anasikitika akikupa 100, Eh?
Kweli.
Kwa sababu ilikuwa ndio nini? Ndio mwisho. Kwa hiyo basi, jambo lingine ambalo nataka ujue.